Mwanantala Update.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mwanantala Update, kufuatia kifo cha Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyehudumu katika uongozi huo kuanzia mwaka 1995 hadi 2005, hakika nchi yetu imepatwa na simanzi kubwa baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kutangaza saa 6 usiku kwa kutokea kifo cha rais wa awamu ya tatu. Kweli taifa letu limepata simanzi, bendera nyingi zimeshushwa nusu mlingoti, na nimeweza kuzungumza na wananchi wa mkoani Tabora ambao kila mtu ametoa sifa za Mheshimiwa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania aliyefariki leo saa 6 usiku.
Kwanza kifo chake tu kwanza kimetushtusha, hasa mimi, kwa sababu nilikuwa sifahamu lolote. Madhali Mwenyezi Mungu kampenda sana, basi hatuna jinsi. Tunamtakia Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Yaani jinsi ninavyomfahamu mimi akiwa kama kiongozi wangu mkuu wa nchi, Rais wetu Benjamin William Mkapa, ni alikuwa kiongozi mahiri, kiongozi aliyosimamia haki, aliyosimamia usawa, na hasa nalokumbuka kubwa zaidi, alitutaka wananchi wake, wananchi wa Tanzania, tuchape kazi, kwamba mtaji wako wewe ni nguvu zako mwenyewe. Yaani hilo alituhimiza kwamba utakapotoka kufanya kazi ndipo utakapopata kipato chake. Hilo alilisimamia na misingi ya haki na usawa. Na sisi Watanzania katika kumwenzi tuendeleze yale alotuachia, alotuhusia mwasisi wetu wa awamu ya ngapi? Awamu ya tatu. Ni kuyaendeleza yale mazuri alokuwa anatusisitiza hasa katika utendaji wa kazi. Wananchi tufanye kazi kwa kumwenzi.
Kwanza tuna masikitiko kwa kuondokewa na rais wetu awamu ya tatu. Ni kweli kipindi anashika urais mimi nilikuwa kazini na nimestaafu chini ya uongozi wake mwaka 2004. Kwa kweli alikuwa ni kiongozi mzuri, alikuwa na weledi, alikuwa mchapakazi, alikuwa ni kiongozi shupavu kwa kweli. Na slogan yake ilikuwa haitofautiana na hii ya sasa, naye alikuwa anahimiza kazi kwamba watu tufanye kazi. Yeye alikuwa anasema kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, kwa maana ya kwamba ukitumia nguvu zako wewe mwenyewe ndo zitakazo kukomboa. Kwa maana ile ile ya kwamba tufanye kazi kwa nguvu na bidii ili tuweze kujikwamua kwa ajili ya maendeleo ya binafsi na maendeleo ya taifa pia. Tunapeana tu pole wasio wa Tanzania kuondokewa na kiongozi wetu mpendwa wa awamu ya tatu. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amin.
Kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Rais aliyefariki, uongozi wake kwa kweli ulikuwa unafanya mtu ndio aliamshia hapo kwanza kufanya kazi watu. Utakumbuka aliwahi kuzungumza kitu kimoja kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa anawatoa watu wasijisikie kama waendelee na umaskini huo. Aliwatuma Watanzania ili waamke waweze kufanya kazi, na ndio mwendelezo unaoendelea kwa sasa hivi.
Unawaambiaje wale vijana ambao hawamjui kabisa rais aliyofariki?
Nawaambia vijana kwamba wajaribu kujifunza kitu kinachoitwa historia. Historia, ukishaipata historia inakupa mwelekeo mzuri wa kuja kuelezea hata katika vizazi vijavyo. Kuna mengi ambayo wanayafanya wazee wetu waliopita, lakini ukizungumza kwa maneno kifupi hivi bila kuwa na maandishi na kumbukumbu ya kumtambulisha mzao wa kipindi hiki, hawezi kujua na hawezi kuokota kitu. Ni kuwaambia tu historia ya mtu alikuwa anaishi hivi na alipenda hivi, uadilifu wake ulikuwa hivi, na nyinyi mnatakiwa muishi hivi. Ndio utapata vijana wazuri wa kileo.
Kwa kweli inasikitisha sana. Ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu kwa ajili ya kuleta maendeleo, na alifundisha watu ili wajue jinsi gani ya kufanya kazi na kuwa na ukweli katika majukumu yao.
Sisi Watanzania tutamkumbuka sana. Unajua kila kitabu kina dhama zake. Wakati wake alikuwa na kasi, huwezi kulinganisha na kasi ya mtu mwingine. Kasi ya awamu hii ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli huwezi kulinganisha na mtu mwingine kwa kweli, tuseme ukweli. Wiki ni chuma, amefanya kazi mambo mengi ameonyesha kwa muda mfupi. Sasa na yeye wakati ule mzee Mkapa naye alifanya kwa wakati wake, yale yaliyofanyika wakati huo yapo tunayakumbuka. Huwezi kumlinganisha kila mtu na awamu yake. Awamu hiyo iko vingine na ile awamu yake ilikuwa kivingine, lakini hatuwezi kumsahau kwa sababu naye alifanya kazi kubwa katika nchi hii, alionyesha njia. Kwanza tu vijana wawe wanasoma historia ya nchi yao. Uzalendo ni pamoja na kuwajua viongozi wao. Ukimjua kiongozi wako utakuwa na historia nzuri ya nchi yako. Niwaombe tu vijana kwamba ambao hawalikuwa hawamjui mzee wetu mzee Benjamin William Mkapa, kwa kweli wamsome kwenye vitabu, lakini pia wamwishi katika yale ambayo alikuwa akiyafanya mema. Mzee alikuwa mwazi na mkweli na alikuwa amefanya kazi katika nchi hii.
Nchi yetu imejawa na giza totoro ambalo ni kutokana na kifo cha rais wetu aliyekuwa kiongozi wetu, aliyekuwa mwanga wetu. Hakika alifanya kazi kubwa na apumzike kwa amani. Sisi wote ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni Rahel Nyabali, hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mwanantala Update.